Kuna jina ambalo ndo maana sasa hivi Trump amempa mpenda sifa. Aliweza kukaa katika jukwaa la mamia na watu ambao walikuwa wakisikiliza kampeni yake ya kuweza kuhamasisha yale ambayo amekuwa akiyataka katika nchi ya Marekani, na katika mada kubwa ambayo pia aliweza kuizungumzia ni kuhusiana na kusifia silaha alizonazo, huku akiweza kutaja ni silaha gani ambazo nzito anazomiliki, ikiwemo pia ile AS4 Nuclear 121 ambayo amekuwa akimiliki ikiwa yenye uwezo mkubwa wa kusambaratisha eneo kubwa kabisa ya dunia kama endapo mambo yatakuwa ni mazito. Na pia aliweza kuendelea kusifia silaha alizonazo ambazo zina uwezo wa kusambaratisha nchi nzima ndani ya dakika moja, ambapo unaambiwa ni zaidi ya almost 60 second, basi mambo yanakuwa ndivyo sivyo. Ukisikia yani nchi kugeuka kuwa majivu ndani ya sekunde 60, basi Trump amekuwa akijiamini. Lakini kwa wale wapashkuna ambao wanajua za ndani, wanajua yale yote ambayo amekuwa akiyaplan na ambayo amekuwa akiyamiliki Bwana Donald Trump, tunajua tunaelewa kabisa kwamba yeye mtengenezaji na yule ambaye amekuwa akitakiwa kupewa credit zote za kupewa sifa za kutengeneza mambo hayo ilikuwa ni nchi ya Israel. Lakini kwenye upande wa kumpa maua Israel amekuwa hagusii jambo lolote kutoka katika nchi hiyo, bali amekuwa akijisifia wao kama Marekani ndio ambao wamekuwa eti wakitengeneza na kumiliki silaha hizo wao peke yao na hakuna kama wao. Kwa hiyo hapo ndo maana wakaamua kumpa jina pia la Mr. Misifa Bwana Trump. Tukutane kwenye comment.